Well, kampuni maarufu na kubwa duniani ya mavazi pamoja na viatu inayofahamika kwa jina la Nike imekuwa ikiproduce vitu tofauti tofauti ikiwemo mavazi, viatu, na naweza nikasema kwamba ni moja kati ya brand ambazo watu wengi wameweza kupendezwa nazo duniani kwa sababu watu maarufu wamekuwa wakizipromote na wanazitumia pia kuweza kujionyesha kwamba ni watu ambao wana pesa, kwa sababu pia bidhaa zao zinauzwa kwa bei ya juu sana. Sasa kampuni ya Nike imeweza kuishitaki kampuni ambayo inaitwa A Breathing Ape, ambayo pia ni kampuni ya mavazi, lakini pia imekuwa ikijihusisha kwa kutengeneza viatu ambavyo vina muonekano ambao unafanana kabisa na kampuni ya Nike, yani viatu kama vile Air Force pamoja na Nike. Sasa kampuni hii ya Nike ambayo ndiyo inamiliki utengenezaji lakini pia design nzima ya hichi kiatu cha Nike imeweza kuishtaki kampuni ya Bape ambayo imekuwa ikiiga matoleo yake kwa muda mrefu sana tokea miaka 2016, na kampuni ya Nike imekuwa ikifanya kazi na kuuza bidhaa zake kuanzia miaka ya zamani kidogo mpaka miaka 20 sasa hivi inaenda kwa kufanya vizuri katika soko. Sasa Bape ikaona kwamba kumbe hao watu wanapenda sana matoleo ya Nike, so tuanze kudesign ama tuweze kuiga design za kampuni ya Nike, nao wameanza kuingiza sokoni kwa bei rahisi sana. Sasa licha ya kampuni hii ya Bape kuweza kupokea jumbe tofauti tofauti kutokea katika kampuni ya Nike kwamba waache kufanya copying and paste kwenye matoleo ya viatu vyao, na hii ni kwa designing ya viatu vyote Air Force pamoja na Jordan ambayo ni mid na low. Sasa Bape wamekuwa wakikaidi ama kuto kubadilisha design zao za viatu hivi. Kama unavyoona kwenye picha hapo, ni kama kila kitu kinafanana kasoro tu hiyo logo ya Nike, wao na logo ya Star. Sasa kampuni ya Nike imeweza kuchukua hatua na imedai kwamba watahitaji mauzo yote ya kampuni ya Bape ambayo imekuwa ikiyafanya kupitia viatu vyao ambavyo vinafanana kabisa na kampuni yao ya Nike, yale mauzo yote yaweze kupatiwa wao, kwa sababu ni watu wananunuaga vile viatu sometimes wakijua ni matoleo ya kampuni ya Nike. So Nike hivyo ndivyo walivyotaka Bape waweze kuwalipe, na Bape sasa hivi tujajua wapo kwenye hali gani ama makubaliano gani, kwa sababu tayari hii kesi imeshafika mbali zaidi, licha ya kuwa walionywa na kuambiwa waache kutoa matoleo ambayo yanafanana kabisa na kampuni ya Nike, japokuwa walikaidi. Lakini pia mashabiki wamekuwa ni watu ambao wakiingia kwenye page ya Nike na kuweza kulalamika kwamba kwa nini wanaona kabisa watu wanawaibia biashara yao, lakini wamekuwa hawajachukua hatua ambayo inahusika. Sasa Nike nadhani wamefikiria kwa jicho la pili na kuona kwamba Bape wanapata manufaa makubwa kupitia kampuni yao na matoleo ya design ya viatu vyao. Hapa nazungumzia Air Jordan pamoja na Air Force One. Hebu angalie hivyo viatu kutokea kwenye kampuni ya Nike pamoja na Bape, afu niambie kweli kuna mlinganisho, vinafanana kweli ama inakuwa vipi, ukiachana na hiyo logo ya Nike pamoja na logo ya Star ambayo inatokea kwenye kampuni ya Bape. Mimi naitwa Lee CK kwa habari, burudani, matukio, trending zote unazipata hapa. Hakikisha umeungana na mimi kwa kubonyeza subscribe, turn on notification ili wa kwanza kupata habari kila napoachia kupitia channel yetu ya Bongo Plus TV. Thank you for your time.